And even old folks wameingia mambo ya depression kwa sababu sometimes you work too much, no breaks, na kwa sababu ya black tax sometimes wasee mtaani wanajua ulienda majuu, ni wamenyosha mkono tu all the times.
Yes. Yeah. Mkono iko hivi.
Na pia kule kuna mabills na bado unataka kutesa, so you find like you don't have even time for yourself.
Iko Nini.
Iko Nini?
Episode 403. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Na leo niko na Mkenya Marekani.
Yes sir.
Yes, na tulikuwa pamoja, ilikuwa last year maside za ATL.
Yes sir. Yes.
And asante for hii nini hicho? Hii inaitwa nini hicho? Hii ni inaitwa tripod.
Oh, yeah.
Unajua, I think my first day, because vile nilifikaga States siku kama leo, then the next day ndio kulikuwa na ile trip ya kwenda kwa Tyler Perry, eh? Alafu hiyo ndio siku tukapatana, alafu tukaingia Walmart, sijui kama unakumbuka.
Yeah. Tukaingia Walmart, eh?
Yeah, so mse akiwaga States waga ni mtu wa kupigilia African regalia. So akiwa na zile African regalia zake tukapitana na mother fulani Black American, niko like, "I like your outfit." Unakumbuka?
By the way, wacha nikwambie, hiyo outfit huokolea. Kwanza kwa walami, hiyo huokolea.
Yeah.
Tulikuwa tumepotea tukienda actually White House. Madha mwingine mlami pia akatuona akasema, "That looks Kenya. Are you guys going to the White House?" Tulikuwa tumepotea mbaya mbovu. And you are right, it's just here, come, come I show you.
Yeah, okay.
Alikuwa one of the intels wa kule ndani.
Yeah.
Just because of the jacket of many colors.
Ni the jacket of many colors, eh? Yeah, so hiyo siku tulikuwa mimi, wewe, tuko na Vivian pia.
Yeah.
But asante jo, mlifanya nika feel at home.
Yeah, absolutely mazee.
Yeah.
Lazima tushikane mkono mazee.
Yes.
Kwa sababu sasa tukikuja huku ni nyinyi mnatuonesha njia bana. Yeah.
And then baadaye kakakuja kakanuka hapa Kenya.
Eish.
So kabla kanuke, tulikuwa pamoja Tyler Perry Studios.
Perry. Yeah.
Yes. Inakaa nimeamua kwa Msapere. Alafu afterwards nyi mlienda State House, White House that is.
Tulienda White House.
Yes.
Yeah.
And mlikuwa na mtu wa State House. So how was that trip?
Ah, hiyo trip mazee ilikuwa, there is first of all just the fact that tulikuwa kwa White House ni kitu ilikuwa major. So na like sisi wenye tuliingia, cause tuliingia na kinanga PS wase kama wa diaspora, cause walikuwanga hapo mbele. So tuliingia nao like ndani ya White House na kwenda kucheki vile Prezo alipiga hiyo speech. Na for me I feel like vile Prezo anajuanga kuongea, anajuanga kuongea, so na feel like alipeperusha bendera ya Kenya juu sana kwa sababu ya maongeo yake, lakini now whatever he says now is what is the problem, 'cause
Yes. Yeah. Okay. Alafu how was the security, like protocol ya kuingia White House? 'Cause mimi baadaye, now much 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 later, nilipelekwa na boy fulani anaitwa K4. K4 is like a Kenyan rapper based in Jersey. Msee moja mkali tu kabisa. So tulibaki tumeishia na yeye, and during that time I was just sticking my hand into hiyo gate ya nini inaitwa White House na nachukua video. But sasa now what does it take kuingia? Lazima majina zenyu zipelekwe before, like
Kuingia, yes. Lazima zipelekwe before, na mimi actually yangu ikufikishiwa, lakini tulikuwa kwa sababu it was a Kenyan thing, so Kenyans were like walikuwa wamepewa kipaumbele pale ndani.
Yes.
So mimi nilikuwa najua jina yangu iko hapo, but ikukua kufika hapo. Tumefika na kina hao watu wote wa bigi wa bigi wa serikali.
Yes.
Tumeambiwa even if you don't have your name here, just come in, come in, because wanajua ni wa Kenya.
Ah.
So yeah, just come in and then we'll confirm if your name is here. If it's not there, we'll write you.
Yeah.
Yeah, so wase wengi waliingia katika hiyo harakati.
Okay. Yeah.
So mimi kuingia hapo hivyo, wakaangalia, "What's your ID?" Misa nikatoa nini, driver's license ya US, kwa sasa mi sikukuwa na nini na ya Kenya.
Yes.
And then wakasema, "You are a US citizen?" Eh, yeah, vile nisema US citizen, nilipitishwa mbele ya waheshimiwa bana.
Yeah. Okay.
Kwa sasa hapo sasa ni more my home than them are their visitors.
Yes.
So yeah, niliingishwa mbele, but kulikuwa na prestige kuingia hapo ndani because unajua wale mani walikuwa nakupigia salute na ilikuwa very long walk, so unatembea tu wanakupigia salute, hey, hey, hey.
Yes. Uko pale uka
And then tukaingia White House and tukaenda sasa mbele sasa Unaingia like somehow ndani ya White House, unapita kwa ndani tu, yuko ndani, then unatokea pali sasa where they speak from.
Okay. And how close is Hollywood to showing us how White House inakaga vile sio kwa Hollywood? I see, because there are these corridors I see, whatever. Is it close to what we see? Ama Hollywood just came up with their own White House? Nasema sasa hizi ma corridor. I don't know if you...
Yeah, hiyo depiction inakuanga on point because hizo nyumba ni za kitambo bana.
Okay.
Yeah, hizo building kama White House, those are monumental buildings. Ni vitu zimeishi miaka mob.
Yes.
Yeah, na unajua tukisema hiyo White House ijai renovatiwa. Yetu si nasikia ilikuwa ina renovatiwa na how many millions?
Yes, sunachikigi ama clowns wa Kenya. That's why muitaga clowns. Like they do things.
Yeah.
Hii yetu ni much younger than White House, and it just keeps getting renovations.
Yeah.
Yeah.
Exaggerated.
Yes, exaggerated renovations.
Yeah.
So of course sasa mimi after nirudi, because nilitoka States I think on the 11th, yes. So by 12th nilikuwa hii area. And then wacha sasa kanuke. 18th kakaanza kunuka.
Where?
So vile kalianza kunuka, hii trip ya US kakamkuni haunt. Because kulikuwa na wewe si ulipelekwa na Ruto America.
I know.
Niko zile za hakunipeleka.
I know. Unajua hata mimi nilikuwa na selfie yenye nimepigwa na Prezo. Ai, ndio kuzitoa because niliona watu wanaleta kelele, but I think sijui what ni nini ilispike hiyo story yote. I think ni prices ya ile magari walitumia ndio ilianza. I think nikidhani ni hiyo.
Nini?
Hizo yani the expense yenye alitumia kwenda US, because ilikuwa kwa news hata kwa CNN wakidiscuss, kama if you can remember, ilikuwa
Yes. Yeah. Yes, alikuwa amehire like a certain private jet kutoka Dubai ile ilikuwa inalipiwa.
wakasema ilikuwa too expensive na vitu. So with that sasa ndio watu wakaanza culmination of madness ikaanza kuingia sasa.
Yeah.
Na
Tunaingizwa kwa noma. Ulitolewa yote ya ovyo, cause mi niliambiwa hiyo I'm pro government cause nilipelekwa na Ruto
unajua sasa unajulikana sana sasa, kumaanisha your mshipi yako lazima ilikuwa stronger than mine.
States. Yeah. Yeah. Alafu hiyo time unajua kitu ili happen, like I think a few of the things, I don't know what happened. Ile mimi I always give my opinion on something. So there's something nilipatia an opinion that was a little bit different from everyone else.
Yeah.
And sasa ikakuwa wewe ulipelekwa na taxpayers sijui nini nini. Because nilikuwa huko, and I remember eventually when I came back to review the whole trip, I say that it was unnecessary. And the reason why I felt that it was necessary, the Tyler Perry one, hiyo ya sikukuja ya White House, nilikuwa nasema ni unnecessary because we know these things.
Yeah.
We know we need to invest in the film industry. But I felt like we need, like if I see someone like Peter Ndegwa hapo, nafikiria tuna need kuinvest more in what is it called?
Mm-hmm.
Cheaper internet than going to pahali tukae chini tukule mandazi, tukule hizo vitu kwa tunakula.
Yeah.
The only thing ilinibamba na hiyo trip ya ATL, Tyler Perry Studios, nilikuwa nasema ni banana bread. Nini, cornbread.
Comrade.
Yes. I still need some cornbread. Yeah.
Mi na tulikuwa na discuss na wewe cause tulikuwa hapo tukitoka na wewe hapo tuliona the fact that Tyler Perry hakukuwa kwa hiyo kitu, hiyo ilikuwa ni a big question mark.
Yes. Very disrespectful to the president pia.
Sijui kama aliona haifai akuwe hapo, cause how do you get another random meeting when unless hakuwa ameambiwa prezo anakam, which is impossible.
Yeah. Yeah.
This is a president of a nation. Yes, masuperstar wa nini ni wakubwa, na hata in the same token Steve pia hata hakukaa chini, if you realize that.
Yes.
Alikuja akaongea like 4 minutes because I recorded the whole clip, alafu akasema I got a show to do, na akaishia. Ili have sasa watu wetu ndio kutoka mbio na yeye huko nje kupigwa maselfie.
Yeah. Ilifanyaga tulikuwa tunakaa sijui aje, and I feel like sometimes tunajikoseaga heshima, because even Steve Harvey should not have that level of access to a Kenyan president.
Tulikuwa nakaa tumepotea.
But now we've reduced our worth, tumefikisha huku chini mpaka lazima nini.
Yeah.
So basa vile nilikuwa nasema nishakuja Kenya jo, maprotest zikashika. Sa June 18th zikaanza, by June 25th, wa unajua the biggest day.
Mm-hmm.
So nyinyi sasa mkiwa US straight after having met Ruto, because mliweza kuongea White House, did you interact with him, the president, in any?
No, in the White House, no. Because sikuenda for the next dinner.
But we went for a couple of meetings that he was interacting with students. Kulikuwa na hiyo ya sijui ni pharmaceutical, kukakuwa na walikienda Coke. We followed a bit of those. But Prezo kuna vile alikuwa amefanya hizo uchandanuzi zake. He represented Kenya very well. 'Cause mi nilikuwa naangalia sasa reception ya watu vile wanafeel, wanasema, "Hey, you have a very brilliant, brilliant president." But unajua kuna vile kuna face unaweza weka ukiwa kwa wageni, which aliimaster na ikaleta sifa kwa Kenya. But then later pia ikaleta, ikaanza kuondoa marks because people walianza kufikiria, how do you bring all those governors wenye hawako hata na in any relation na ile vitu zinafanyika? Kama for example kwa Tyler Perry, wote walikuwa hapo na hawako kwa art. Ukiwauliza nini wali learn kutoka hapo, nini wame implement in their places, unaona ni ngumu. Alafu tukitembea tembea huko hivyo, niliambiwa one of the restaurant, hotel, one of the most expensive one, ndio hao si walikuwa wanatupolea pale ndani.
Yes, hiyo ndio nakuaga kitu, 'cause I remember even nikiona image fulani ya Itumbi alipiga this image where he was walking around one of those, I think ilikuwa somewhere in Washington, hiyo Washington DC, and I remember thinking that you're in government, you people can actually do these things. We don't need to go to other countries and admire what they've done, because I always feel like with Kenya, it's only corruption keeping us away from these things. There's nothing magical happening in America that we can't do. The only thing ni corruption. Like every deal lazima mtu akule. Kaa tunatengeza hosi, lazima kuwe na kati ya msee. Tunatengeza shule, lazima. Otherwise tukiremove that, we can have whatever they have, according to mimi.
Yeah, problem ni leadership for me, I feel like, because unaona kama US is very different from Kenya in many ways.
Sionagi.
Not just because it was colonized long time ago, because same appears to Dubai, which in the 90s we were ahead of Dubai. Malaysia, we were ahead of them. But right now, they've assimilated to a leadership that is working. Because unapata, for instance, the reason unaingianga kwa hii state yetu ya Washington, unapata iko different na ile ya Texas ama ya Atlanta, kwa sababu ya wamepea magavana nguvu. Gavana ndio prezo yetu, na si hata affect vitu nyingi because already kuna platform imeleiwa ya malaws zenye sasa ni kuimprovingi hilo, wanasema hii hatutaki, to improve hii kwa ule msee, to improve hii. So wana build upon kitu ilisha buildiwa. Hakuna team msee anakuja na bomoa everything. So unapata country kama Kenya, prezo ako in charge ya mpaka parliament. Haziko separate. Parliament ikidecide kitu haiwezi pita mpaka prezo ana influence.
I decide. The executive does everything basically.
Yeah. Haya, ikifika ni mambo ya majudges na nini nini, vitu kama IEBC, si prezo anafaa kushughulika na vitu kama hizo. Ni inafaa kuwe na separate body. Ni kama timu yako ina play, then when ni ref. Unaona haiwezekani. Itakuwa unfair.
Alafu IEBC inafaa kuwa like hizi vitu, with just a little honesty, IEBC inafaa kuwa run kwa on a county level, najua. So kuna elections za Kisumu, kuna IEBC Kisumu, and they know that hiyo time ikue rigging an election is treason. So that means that if you manipulate the numbers, you can go to jail.
Yeah.
Kuna IEBC Mombasa, hivo inaweza kuwa so easy to get the results. Nacheki vile new announce kusikula inakuwaga hivo, election inakuwaga state level, sindio?
Inakuanga state level, alafu tena ikuangi kuvote once.
Yeah.
You're given a period of time to vote wherever you want. The time you have, you vote at that time. Lakini I think pia level ya ukora ya US kidogo watu ni less than hapa, because unaweza believe hapa nje kwa posta kuna place yenye tunaweka mavotes na zinalala hapo.
Yeah, ni less than hapa. Yeah, hapa Kenya. Yeah, hapa zitakam kuibiwa.
Kenya inawezekana.
Zitakam kuibiwa.
Though this time tulisikia kulikuwa na vitu zilichomwa za ma polling station, si polling station, hizo ma poster, tulisikia vitu kama hizo, but sijasikia in other elections. It was a one off. But sasa unapata hapa hivi, mara kuna lori imekuja imeleta mob.
Inaweza kuwa ni shida 'cause nakumbuka before the election ya 2022 kuna time Moses Kuria ametokea akisema ati kuna lori zinatransportiwa na so kuna hizo, but wacha tu rewind kidogo.
Inaweza kuwa ni noma. Yeah.
So uli grow up wapi?
Mi ni msee wa LD, niligrowia LD.
Okay.
Area ya Prezo.
Okay. Yeah.
So Eldoret North actually ilikuwa my MP. Na nikaenda Kidiwa Primary, nikaenda shule inaitwa Moiben. Then sikumaliza Moiben, nikaenda Wareng, shule yenye Prezo alimalizia pia. Alisomea a bit before aende another school pia ye. And then nikakuja Nairobi kuhustle na usanii. Nilikuwa musician.
Okay.
Na nilikuwa na perform mostly live.
Okay.
Yeah, so nikikuja Nairobi, before nikuja Nairobi, LD tulikuwa najulikana kama acapella.
Instruments gani unacheza?
We were a boy band.
Okay.
Yeah, na LD tulikuwa najulikana kabisa hizo miaka za 2002, 2004 thereabout. Tulikuwa naenda my different churches.
Okay.
So 2004 5 hivi nikakam Nairobi hapa National Theatre as a dancer.
Yeah, okay. Kuna dance ya nani? Ama
Kuna group ilikuwa inaitwa KPAG, professional dancers yenyewe. Tulikuwa nafanya vitu noma ba because we didn't we dance professionally, like kuna kuwa na ballet, modern dance, jazz, alafu ballroom dances, si hizi dance za anguka nayo.
Yeah.
Professional, because we used to perform like in places like a Village Market.
Okay.
Kuna teams zilikuwa zinaenda mpaka Netherlands kuperform. So we were doing like
Yeah, nakumbukaga hiyo time 'cause especially sarakasi pia ilifanya watu wakafly.
Yeah. Actually vile KPAG ili nini, wase wengi walianza kwenda sarakasi sasa. Hiyo ndio ilikuwa the other option. So mi nikaachana na dance, nikaanza sasa, nikarudi kwa ile my first love, kuimba, kuperform. I used to play guitar kwa most functions kama Mad Love Lounge.
Yes.
Ilikuwa ni ya hip hop, lakini mi ndo nilikuwa the only person naimba. So nikaanza kuinteract na wase wa hip hop, kina Holiday, Kodida. Whenever they want like somebody to do a chorus in their songs, nilikuwa naenda na chapa hizo machorus.
Yeah. Oh, okay.
Yeah.
Oh, but nini, tukirewind kidogo back to akina Wareng na Moiben, inamaanisha unaweza bonga Kikale ama? 'Cause si ulikuwa huko ukiwa mtoi?
Nilikuwa huko kama mtoi. Ah, yenye hapo hapo naye unajua kuna watu sijui au kama sikulearn hiyo lugha, but najua tu hii ya juu juu ya kuomba maji. Yeah.
Yeah, kwamba maji inakuwaga nini na Kikale?
Ya kusalimiana ni kalei, alafu kusema wacha mchezo, mameche mchezo.
Yeah.
Eh? Au unaenda wapi? Iwendi? Yeah, naenda sokoni. Iwendi sokoni.
Wa, we acha zako, unaongea Kiswa, wewe. Unaongea Kiswa.
Wewe mni correct, mniambie bana.
'Cause mi najuanga ni kuna chamge, alafu pia yes, alafu kuna gani tena apart from chamge?
Chamge. Chamge missing. Yeah.
Kuna hii moja siku hizi wasee wana joke ati uki apply gava lazima uanze na, alafu wasee wanasema something inakuwaga what, kuna kuwaga na this salamu ya Kikale apart from chamge ni gani?
Oh.
Kuna hiyo ingine tena. So nacheki, so wewe unaona tu enjoy.
Hiyo inaweza kuwa imenipita.
So na mlijipataje? 'Cause we ni Msape, but mlijipataje LD?
Yeah.
Like why was the family in Eldoret? Of course you understand what I mean, like
Yeah. So wazazi wa mother walikuwa wanaishi LD.
yeah.
Some place huko hivyo. Kulikuwa huko kulikuwa na ma schemes za Wasapu walikuwa wameingianga huko. Unajua na Wasapu sijui walianza kujituma lini.
Yes.
So walikuwa tu place fulani huko nje ya LD kidogo, in the outcasts kidogo. So walipoishi huko hivyo, and then wakahama at some point. So mother akapata sasa buda hiyo enzi sasa.
Okay.
So akaamua kuishingi LD. Yeah, na LD ikakuwa ndio home sasa. Yeah.
Oh, okay. Alafu ni family of how many?
Oh, si tuko wanne.
Okay. Maboy, madem?
Yeah, so boy wawili, mmoja boy, bro ako London, nilienda kumvisit nilipokuwa na kama hapa. So actually ilikuwa a nice trip because unajua UK ni kama Kenya, isipokuwa they follow rules.
Yeah. Yes. Ni Kenya inafuata sheria.
Ni Kenya inafuata sheria. So and coming from US to learn to UK, first of all it's like an absorption kidogo ya yes, things are, they're like US but they are opposite.
Yeah.
Kama kudrive nini nini, sa kudrive ni kama Kenya. It's only that they follow rules, because hapa now you have to look up, left, maboda everywhere.
Yeah.
Hey, my friend. But funny enough, mi nilijidrive kutoka airport since day one.
Oh, okay.
I've been driving myself since day one after 7 years.
Okay. Mi kitu funny na hizi nini, I find first world driving very intimidating, eh? Like si juu ya nini, but because ukiwa Kenya you feel like we are developed, eh? Ukiwa majuu ndio una notice like, buda jo, bado tuko nyuma. So nachiki like baro, I feel like the roads are wider. I feel like alafu the fact that kuna more fancy cars on the road.
That's that. Yeah.
And I feel like some type of way, na feel ni kama napita na Tesla ndaanza kutetni, alafu nikitetni kidogo jo nimepitana na Ferrari, unacheki?
Umegonga gari ingine.
So muifind ikiwa intimidating.
Yeah, kuna modality za kudrive huko. Number one, huwezi tailgate. Ukitailgate msee anaweza kakureport, na hiyo ndo si hufanya, tunanusana hapa na hapa, ukimove na move.
Yeah, yo, sisi hapa na hapa.
Hiyo hufai kufanya ukiwa majuu. Hiyo huyo mtu mwingine anaweza kakureport aseme you are tailgating them.
Yeah, 'cause akichapa emergency ni wewe.
So and then our roads, as you've said, sionangi kama ni standard, because hii lane ya kukata barabara huku mwisho imekatiwa, barabara imekatiwa hapo. Tuseme hii ni lane imekatiwa hapo, alafu huku ni deep, so kama truck ina come hata huwezi hepea, ukihepa unaanguka. Na all the roads are like that, because kama ya LD for instance, mi nimetravel LD na I think is one of the most dangerous roads. Nimenotice nikitravel peke yake I saw like 30 accidents serious, mpaka gari zimeungua because ya impatience, recklessness. I mean, msee hawezi tulia, like tuko hivi, wewe unataka uni overtake na huyu aki overtake gari kama 10 zinamfuata huyu mwenye ana overtake cause zijacheck mbele. And then sasa hii gari ingine ikikuja hivi inabidi hiyo ndo itoke nje iwape space. Watu wangekuwa nakula matickets mob hapo sana.
Yeah, alafu unajua kitu nikatiaga na hii story ni we can actually change all this.
Yeah.
Unajua, we are so used to it that we feel it's impossible to change it, and this can be changed.
Actually hakuna kitu inaitwa black spot.
We can just
Black spot is something we've created in our heads.
Yes, because people are overspeeding.
Yeah, people overspeeding, overtaking at the corner, continuous yellow line, pali huwezi ona at the edge, what's the speed for? Na utafika tu hata not more than 5 minutes.
Yeah, hiyo ni kitu moja waga funny. Like nilikuwa na notice, like when I used to drive long distance nikienda ocha, nilikuwa na notice game sana nipita
Hata.
ameenda akadisappear, mi niko tu nyuma just driving safe.
Yeah.
A few minutes later namuona, niko ulikuwa unaenda wapi?
I know. Wanashinda walikuwa wanakimbia wapi?
Because at the end of the day you are not alone. Like if you're going at these ridiculous speeds and you are alone, you'll reach way ahead of mimi, lakini as long as tuko wengi, utaenda upate kitu imestop hapo, mi nikuja nikufikie.
Yeah. Uta stop. Kuna yeah.
Wewe umerisk life yako, umerisk life ya watu wengine on the road. Alafu sisi pia sachikigi vile States kuna kuwaga na hiyo vehicular homicide, vehicular manslaughter, hizo hazikuwagi hapa Kenya.
Yeah.
You understand? Like there are so very few people in jail in Kenya for causing unnecessary road accidents.
Yeah.
Accidents kwetu inakuwaga it's an accident.
Yeah.
No, sometimes it's not.
It's an accident. Yeah.
Ukikuja kwa lane yangu, it's not an accident.
Yeah, hiyo umecause hiyo accident.
Yeah.
Unaenda jela. So on the other hand also, hata kama tuna drive hivyo recklessness, nimeona the other driver also has some spirit of elasticity such that anaweza nikubalia ni reverse bila kuhoot hoot.
Yeah. Yes.
So in other words, there is no road rage.
Yeah.
Mtu anaweza fanya hii ukalulu yote kwa barabara, but the other person anamuallow. Like for example, if you're overtaking and you didn't calculate the space between the oncoming car, huyo msee unaanza kuona ame slow down.
Yeah.
They are allowing you to do this stupid thing.
Yes.
So I think that's a Kenyan thing which kind of ina reduce hizo accidents, because yes, nimeona unafanya kitu ya ujinga, lakini I'm allowing you do it so that we are safe, both of us.
So ni light. Yes. Yeah.
So I think big up to all Kenyans drivers hapo hivo.
Okay. So tuko na bonga juu ya siblings. So nani kwa siblings msema we ni what born?
Yeah, mi ni second.
Second born.
Yeah, ni bro ananifuata.
So mseko London ni? Oh, yenda nakufuata.
So si tumefungiwa na ma sisters.
Yes.
Yeah, wako Kenya.
Masis wote wako Kenya ama pia wako?
Yeah, wako hapa hivi na waendelea kuwa meet after hii show. So yeah, ni poa kukuwa na family at least hapa hivi pia.
Okay. So ulijipataje US?
Yeah.
'Cause mpaka saizi natoka kuona ushatutoka uko US citizen. Okay.
So US mi nilienda 2016, but before that mi wambia wase story yangu wenye wanatufuata kwa MKENYA MAREKANI, they know.
Yeah.
Nilikuwaga nimenyimwa visa like three times. So yeah, so that's why tunaendanga kuchanua wasee like what you need to do pale kwa embassy, 'cause wasee wengi wanapatanga
Oh shit. Okay. Mara kwanza uliomba visa uende kaa nani?
msanii. Tulikuwa tumenominatiwa awards na wasanii, tulikuwa wasanii watano, wasanii tajika hapa.
Msanii, okay.
So lakini so far wote wamepata visas apart from one. Yeah, But ni wasanii nikiwatajia hapa mnawajua wote, like they are superstars. Walikuwa
Wagani hao? Wataje tu, hakuna shida, hakuna. I think a lot of people know that ukikaziwa visa has nothing to do with your artistic capabilities.
Aya. Si unajua Michelle the Brand?
Yes.
Saizi tuko naye US.
Oh, okay, yeah.
Tulikuwa group ya watu tano. Rick the DJ, unamkumbuka?
Yeah.
Michelle the Brand, Mr. T, na tulikuwa na Googs.
Mr. T moja, Pastor T.
Yes.
Okay.
Na alikuja juzi hata, actually tulifanya interview na yeye, amekuja twice sasa Seattle. So like hata nikiwasema it's like a form of a victory story.
Okay.
Walinyimwa lakini time ilifika waka.
Googs pia.
Googs pia tulikuwa na yeye, lakini sasa hiyo time alikuwa naimba mostly than preaching.
Yeah. Okay.
Yeah.
So Googs iko States siku hizi kwani? Ama iko wapi?
No, hayuko. Huyo ndio nilikuwa nasema that's the only one.
Yeah.
Alafu na Mr. Sam. Unajua kuna msee mwingine alikuwa anaitwa Mr. Sam, alikuwanga manager wa wasanii wengi wa gospel. Alikuwa manager wa Rick.
Oh, okay.
Kwa manager wa wasanii chipukizi chipukizi hivi wana come through.
Okay.
Yeah.
So
Saizi yuko US pia.
Okay. So mara ya kwanza ukakaziwa, ulienda kama msanii namba mara ya pili?
Nikakaziwa na tuka reappeal same with the same reason.
Yes.
Tukanyimwa wote.
Okay. Mara ya tatu?
So hiyo ni 2010.
Yes.
So 2014, 2016 ndio nikajaribu the second, the third time.
6 years later.
6 years, mimi nilikuwa hata nimefunga stories za majuu bana. Watu ni wajinga bana.
Wakwende.
Wakwende, eh? But then ndio 2016 sasa tumepatana na wife, tulipatana tu huku. Alafu tulifanya wedo 2014. Na as I have told you, nilikuwa nimefunga stories za majuu. Mtoi wetu tulimzalia huku. Hatukutaka ati story ya. By the way, on that note, watu wanadhaningi ati lazima uzalie mtoi wako majuu. As long as one parent ni American, anapewa all documentation za America, birth certificates na nini nini.
Okay. But sasa kuna aspect ya haezi run for president lakini akizaliwa huku haezi ku Obama, sio? Yeah, that's hiyo ndio kuongeza one rule, eh? You have to be born within the borders of America.
That one I have to do a research on it.
Yeah. I think kuna hiyo apart ikikuwa akina Hawaii sawa, but Puerto Rico sawa, but
Yeah. But you know, Obama alizaliwa, baba yake alikuwa Muamerica, right?
babake alikuwa Kenyan, mother alikuwa American, but sasa yeye alizaliwa Hawaii.
Yeah.
Acheki ama mimi ndo naota, si he was born in Hawaii. Hawaii si inakuwaga America, si ndio?
Yeah, Hawaii is part of America.
Hawaii is part of America. Yes. So Obama alizaliwa Hawaii.
So I'll do a research about that because I know you get a naturalization certificate.
Yes. But wacha to go back.
Oh no, children born abroad.
Yes.
Yeah, hiyo ni tofauti.
Yes, kuna hiyo citizen.
Yeah. Because kuna certificate of naturalization na kuna certificate ya born abroad.
Yes.
Yeah, it's still a birth certificate.
Yes, because Obama was born August 4th, 1961 in Honolulu, Hawaii.
Yeah. Ah, bado uko ni US.
Yes. He was born to an 18-year-old American mother and a 27-year-old Kenyan father. In other words, babake angekuwa jela sasa hivi. Do the math. Okay.
We?
So tuko nilikuwa nataka to go back. So 2016 uliapply visa kama msanii bado?
No, 2016 sana nilikuwa naenda na wife unajua sasa tulikuwa tumefanyia harusi 2014 huku na only her parents walikam, so tulikuwa nataka kufanya like a reception hivi, familia yake wakam.
Oh, so ye mwenye wife alikuwa America, wife ni American, eh?
American. Yeah.
Okay. American, Mkenya.
No, I'm American Romanian.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah, okay. You are romantic, eh? Acha tuweza Ian, jo, hatuna Ian hapa.
Where? Hey.
Oh, okay. So wife mlipatana hapa Kenya?
Yeah, hapa Kenya.
Okay.
Yeah, so katika harakati ya mimi kuperform, nilikuwa na performianga mostly groups za UK, nini, I mean Australia na US.
Yeah.
So tulikuwa naenda kwa entertain. Sasa mimi nilikuwa najuanga either nitapata mzungu wa Australia ama mzungu wa America.
Ulikuwa umeamua tu hutaki chocolate.
Hizi vitu si kuamua, ni zina happeningi.
Yeah. I think vile umetoka kuongea kama msee alikuwa amechoka na chocolate.
Hizi vitu ni zinakujaga tu yani. Ukijiweka in the right position, doing the right thing at the right time.
Alafu pia lazima uweke mpenzi in the right position. Oh, so So vile ulienda tu hiyo, ye mwenyewe alikuwa American citizen or Romanian?
Oh, yeah.
Yeah, so mkapata visa sasa.
So hatukupata visa, ndio nakwambia nilinyimwa na tulikuwa na yeye.
So hiyo ulinyimwa mara tatu?
Yes, nilinyimwa mara tatu. So hii time tukiwa na yeye, nataka kwenda nini?
Oh, so
Nataka kwenda yani kufanya hiyo reception America. So huyo msee mwenye alikuwa on the other side of the window, because I always think like sometimes it's not your fault to be denied the visa, is the person interviewing you, because sometimes they are not feeling anything, they're not, they don't want to understand what you're communicating, you know?
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
So I always feel like sometimes it's not you. Don't feel sorry for yourself, just try another time. Yeah, kama iko happen, try another time and you unaweza pata msee mwingine.
Yeah.
'Cause me, my experience at the embassy nilipoenda hiyo time yeah, sasa 2016, huo msee aliniambia, "No, you're applying for the wrong visa because umesema unaenda na wife yako, so you need to have anafaa kusponsor kwa hiyo visa ya spousal visa."
Oh, okay.
Yeah, hiyo ni visa tofauti. So alifeel hivyo. Mi nikamwambia, tushafanya harusi, ndo hizi ma certificate na nini nini nini. So tunaenda tu kukulania na watu wenye kuweza kukam. Au msee alishika wrong. Ananiambia no. Nikareapply tena. So this is the fourth time.
Okay.
Nikapatana na yeye tena.
The same guy.
The same guy. Kaniambia no.
How many years later? How many months?
Ah, hizi zilikuwa hata hiyo time ya last ilikuwa 2 weeks, 'cause you go to the cyber, hiyo DS 160 inakuanga online bado.
Oh.
Ni tu kutafuta another date. Yeah.
Okay. And I still have to pay an extra 160.
So my friend bwana, sio ndio kitu tulikuwa naulizia nani huyu ambassador wetu wa US, mbona inakuanga hivyo bana?
Damn. Yeah.
So anyways, nikalipa hiyo 160 tena.
So kalipa 160 tena.
Siku hizo sijui ilikuanga, I think probably not that much. Yeah. So nikalipa tena, nikareapply, nikampata. Akaniambia, You are here like few weeks ago. I don't want to be biased, go to the next counter." Na sasa hiyo hata last time nikienda nimebeba magazeti hivi bana zenye nimeapia, hata wedo yetu ilikuwa kwa magazeti nini nini. So najaribu kumwambia, hata hakutaka kuona anything. But huo mse mwingine akasema, alikubalia hata akaperuzi peruzi, akasema, "Hey, you look like a celebrity here in Kenya." Okay, alikuwa very friendly.
Yeah.
Nikaona hata hii hata una hata mimi mwenyewe nika like kutho, ile nika melt kidogo, so you relax a little bit, because I feel like ndio nasema sometimes it's not about you, it's about the person interviewing you, because as much as you're prepared, na huyo msee hata hataki kusmile, hataki kuyeyuka kiasi, mazee anakukazia, like unamwambia kitu anasema, anakuuliza something else tofauti, hata hataki ku like digest what you've told him.
Yeah. Yeah.
So msee mwingine nilipata alikuwa easy na smile, ana like amebuy story yangu, hata siku struggle, nilijua hii nimepata
Okay. Because umenikumbusha vile Ian tuchekeshaga hapa na yake.
kaniwai.
Ati alienda pale akaulizwa swali hakusikia vizuri. By the time anasema pardon, sharushwa kale ka slip.
What did you say?
Mtu ni pink slip ndio ya kukataliwa. Yeah, ati alirushiwa hiyo ni shida baada ya nafikiri interview inaendelea.
We
Asha nini, but hey, inakuwaga ni stress.
yo process inakuanga actually hata ukifika tu pale kwa gate unaanza kusikia hapa huko Kenya, unaanza kupiga tension mbaya mbofu bana.
Yeah.
Baridi ile inakuanga ya America pale hivyo.
Majuzi nimekaziwa ya Brito, which was funny to me.
Na after umepata ya US,
Yeah, walinikazia ya Brito, which that's why nasema ni funny, because I feel like if someone wants to escape to a country, escaping to US to me makes more sense than Brito. Like kutakuwa na more opportunities, more.
Britain kuko very stiff, by the way.
Yes.
I was there and I felt it myself. It's very stiff.
So reasoning yao ilikuwa hii ndio kitu ili happen, like your account, you need to have like a certain level of money. They ask you, ukiwa hapa utaspend how much money?
Na Brito kuna kuwa na interview kweli?
Hakuna interview.
Si ni mapapers tu na nini?
Ni papers.
Yeah.
So nakuuliza, ukiwa Brito utaspend how much money, sindio? So what I did was I took nilimove money around, nika make sure kuna do kwa account yangu, nika print hiyo nini inaitwa, nika print bank statement.
Sleep, yeah.
After print bank statement, mi nika move, I moved money back into the business. Najua I don't want money sleeping somewhere.
Yeah.
So eventually napigiwa na bank wanauliza niaje, kuna wase wa embassy ya UK wanauliza if they can access your bank account. I was like, there's no problem. Kumbe nilikuwa nafaa tu kukataa.
Si nikakubali.
Yeah.
Alafu akaniandikia zile za, ile pesa ulisema utatumia, tumenotice hata hauna. Nikasema, kwenda huko wewe.
Where?
Unajuaje? Like, yeah. So that's how nikakaziwa hiyo visa. And but now yangu ilikuwa very interesting coincidence, cause walikuwa shani refund do ya visa, cause nilikuwa nimecancel kwenda, but communication between the organizations was very bad.
Yeah.
So umecancel kwenda, wakakurudisha do yako, but the people interviewing in Kenya still, yani wale wanachukua documents still asked me to go. So by the time I'm going, tayari nisharudishiwa pesa yangu. But sasa in the process, ile time when I see they're still facilitating, I think nilienda, then a few days later nikarudishiwa do, sindio?
Wow.
So ikiwa kwa ile story ya bado inachekiwa out the documents, mi nikaanza nikarudishiwa do. So I'm starting to feel guilty, like why they still facilitating this visa na nisharudishiwa do? Nikaenda online kutafuta namba yao, nikapata namba ya conman, nikaenda up nimelipa conman hiyo pesa. Like, so lakini
On that note, anytime you Google something, if you Google anything, hata UK ile website yao, green card ya America, nini, you'll find like 5 websites zenye utajua,
Yes. Yes. Wamechange kitu kidogo.
unaona ni labda hiyo yao inaisha na .com or .org or something.
Yeah.
Then ukiangalia pa utaona imeandikwa sponsored, kwa zimesponsoriwa ndio zitop kwa list.
Oh, okay. Yeah.
Hata ya US unapatanga iko katikati huko. Na that's where the fault is now, because anytime you click hizi za kwanza, hapo ndo unakulwa sasa.
Yeah. So niliend nimetandikwa hivyo, but at least pesa yangu haikupotea kwa mkoloni, ilipotea kwa a Kenyan conman. Iko nene. At least wacha baki nice.
Iko nene.
Yeah. So mara nne ndio ulipata, alafu ukatravel which month?
So nilienda, that time we were traveling, where was it? October to
Yeah. Oktoba sikanjeve kana ndio kana karibia.
January. Mazi hata sikuchora bana. But ni advantageous because also ni cheaper kufly.
Oh, okay.
Yeah. Hakuna mtu anataka kuenda majuu. So it's advantageous and very cheap.
Oh, okay.
Unaweza pata ticket hata labda za so 8, so 7 return. Yeah. Very cheap.
Oh, dollars, eh?
Yeah. Kwa hiyo hakuna mtu anaenda majuu, lakini hiyo sasa hiyo trip ndio ilifungua a lot. Ilifungua a lot, but ma culture shock nazo unajua sasa walami ukifika hawataki kurelax kwa nyumba, wanataka kukuonesha ma places. Mi the first time nilitoka nje bana, namuuliza, wait, wait a minute, kwani tumeingia kwa free? Yani nilisikia ni kama niko kwa fridge ya for real.
Yeah.
Hey, nikamwambia hii safari tumekatia hapo bana. Hii baridi buda, mikono unaanza kusikia uchungu fulani hivi. Kwanza ufanye ujeuri ya ati umetoka kwa baridi uende kwa moto. Ai, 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 ai. Mwanaume utalia. Uchungu inakuanga pale.
Ati ukifanya nini? Ukisikia baridi alafu?
Ukitoka nje, for example, kuna freezing uko outside, then uko na ile baridi, unasikia baridi, alafu kuja direct kwa moto, because ume change room, I mean temperature zako abrupt.
Oh, yeah.
So hiyo ni heat sasa ndio inatokea hapo. Yeah.
Okay.
Hiyo ni physics by the way, I never realized that by the way, until it happened to me. Where?
'Cause nilicheki huko kuna baridi mpaka mko na hand warmers, eh? Kuna nimecheki saizi kuna uzwa unazishikilia hivi, unazicharge alafu unazishikilia, so ukianda.
Unazishika hivi ya. Yeah. Yeah, kuna vitu mingi sasa zina warm ma nini, hizi
Kwa jacket notice kuna hizi jacket, eh.
jacket, longi. Hata kwa ndege, si kwa ndege ulisikia kabaridi?
Yeah.
Mi huvaa sometimes toja, kuna saa hizo mathermos, nitongo mathermos. Nikienda kwa ndege lazima nivae na thermos ya ndani, oh, thermos ya ndani na jumper na nini, cause najua. Lakini nimerealize only ndege za US zinakuanga more colder than za international.
Yeah. Oh, yeah. Yeah, kwa States pia mi the only thing wanasema ni huko ukikuwa kama Kenya, you just notice everything is served cold. Like, I'm like, nah. Yeah. Hata nikiwa kwa ndege kuna hiyo food unapatiwa naichapa hivi, and you're like, ah, zija.
But na
Yeah, I love my shit.
hiyo,
Lakini napenda vitu zangu zikiwa moto.
lakini unajua mimi naambianga Wakenya pia tusijikaushe sana. Walami wakikuja hapo wana testing food zetu na wana assimilate. Pia sisi tukienda huko tuna test test vitu mazee. Huwezi jua, unajua mtu mwenye hajatembea anasemanga ni madha yake anajua kupika pekee.
Yes.
Then unafika hapo nje unaona yenyewe kweli watu wanajua kupika na unaweza kula mashrimps huko.
Watu wanajua kupika. Yeah. Shrimp ndio hunuka kaa cockroach ama ni gani?
Ndio hizo sasa macockroach za nini? Za ziwa.
'Cause muaga nimeshindwa kugo past your smell.
Hiyo smell waga ni tricky kwangu. Oh, so ulifika nini? So ulienda straight to Seattle au?
Straight to Seattle.
Yeah. So your flight bado ni New York then Seattle au? Ama kuna direct?
No. Hiyo time tulienda na Emirates, so tulishuka Dubai and then to Seattle.
Dubai to Seattle. Okay.
Yeah.
Mkafika ka kuna njeve.
Kwanza unaona saa hizo, kwanza unaona saa tumefika Dubai, kuna joto kali, wanakuambia "Welcome to Dubai, is I don't know 101 degrees.
Airport ilikuwaje? Si ni njeve?
Today is a favorable day." Kufika Seattle wanasema the degrees are sijui 25, lakini Fahrenheit, not because sasa hapo sasa unaingia sasa kwa another zone. Sisi tunapimanga in degrees Celsius, in America degrees Fahrenheit.
Yes. Yes, yeah.
So hizo ni tofauti.
Yes, najuaga ile plus 32. Kuna ka 32 alafu I think ni 9 over 5 kama una convert from ni Celsius to Fahrenheit. Damn, okay. And nini, tukibonga juu ya hizi thermal, kuzimuzionaga zikiadvertisiwa, eh? Zinakuwagaje? Mtu zicharge ama zinajicharge zenyewe? Hizo ma thermal jackets hizo wakaje?
Oh yeah, zinakuwa na charger.
Ziko na charger, but USB ama ni za 110?
Yeah. Vitu mingi zenye zimetengenezwa siku hizi ni za either USB-C ama kale kaingine kadogo.
Unajua taki kuiva, sitaki kuiva kana ni Moses Kuria ati akajaki.
Most of the things.
Sitaki hiyo jo. I don't have taxpayers money to za kunipeleka hosi. Oh, zinachajiwa nazifind zikiwa interesting.
Yeah.
I think kwa msee Mkenya iko majuu na iko na family Limuru, ana need kuget ya wase hizo vitu ama nini ama Meru.
We unachoma, bro.
Kuna time nimeishia Meru, nasikia ile njeve mpaka meno zina 'cause unajua kwa nini, kwa kwetu Meru na Limuru ni cold, you understand?
Meno zinakulala. Yeah.
Like it's cold. Ama inakuwaga Gilgil? Ni place gani inakuwaga mpaka iko na mist, sini?
Ni Limuru.
Yes. Oh, yeah, hiyo sasa ndio nasema kwetu ni cold.
Yeah, Limuru.
So yeah, hizo that would be a good gift ya kupatia mtu.
Yeah, unajua saa hizi vitu mingi zinakuwa hizo automated na zinatumia charger. Mpaka saa hizi vikombe, instead ya kukoroga hivi, unaona vikombe zinatokea ziko na something ya kukoroga ndani.
Yeah.
Magnetic. Unawasha tu zzz, inakoroga everything ndani.
Oh. I think niliona kitu kaa hiyo.
So things zina move, zinakuwa electronic. Mahao, kama kuna hao zingine za America, warmers mpaka ziko chini.
Yeah.
Floor inakuwa warm. So hata hakuna haja ya kiatu, hizi viti zinajiwarm. So
Mi kitu sitaizoea na States ni hizi mafloor zenyu za mbao. Like hiyo kitu sijaizoea na hata mtu aniambie nini.
kwani una notice?
Yeah.
Si ziko na mikeka?
Like according to mimi, I feel like it makes too much noise. Nakumbuka kuna time nilikuwa napatia wife story juu ya vile nilienda kwa beste yangu moja, iko maside za Colorado, atajua ni nani. So akaniweka kwa guest room yake iko huko chini next to the theater room, sindio?
Yeah.
But akaniambia, "Buda, just feel at home ukijisikia nini." So mimi vile nilifika kwake, I noticed there's tea, so I'm like, at some point I need to go and take tea. So kuna time siku moja nipata urge ya kwenda kutake tea at 12 a.m.
Yeah.
Nakanyaga hiyo floor, I feel like I'm waking everyone up. Nakasikia taka ka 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 ka, 'cause si tumezoea hii yetu.
Okay. Sasa mimi ndakupose hapo because inategemea na hao.
Yes.
'Cause kuna state zingine kama for example Boston. Maze, nyumba za Boston ni za kitambo, bwana.
Yeah.
Nyumba za 200, bro. Hizo sasa ndo zilianga kaka kaka.
Nyumba msa ilikuwa pretty new. I think with nyinyi sija the human brain will work, it cancels out stuff, eh?
Yeah.
So nyinyi mmezoea, hamta notice, but kwetu juu hatujazoea, we notice hizo.
Unasikia yenyewe ukitembea unasikia.
Nikizisikia sikia, niko natembea nasikia hiyo, alafu bado mujiuliza like, hapa mkitengeza watoto, si everyone in the neighborhood knows ama hizo nini?
No, but you didn't notice. Mvua ya state ikinyesha hata huwezi notice, huwezi jua inanyesha. Na ni nyumba ambao. Uli notice hivyo?
'Cause nikikuwa, I think ulinyesha mara kadhaa, but nilikuwa Texas na ilikuwa mchana, so of course I can see it, but usiku mulala.
Kuona unaona, lakini kusikia huwezi sikia because nyumba nyingi za US, unaona hii nini ina space, hii mlango.
Yes.
Hizo hazinanga kwanga seal. Unajua kuna soundproof na kuna seal proof. So nyumba nyingi za US ziko seal proof.
But hiyo nini moja mushinda, why not just use, I know watu watasema ati it gets cold, so hamwezi tumia bricks kama floor, but nafeel ni kama ukiwa na watoto kwa nyumba na wanataka kutengeneza watoto wengine, lazima watoto wafai kujua, watu wafai kujua.
Yeah. Si sasa ile point ya endeni mcheze nje.
Ndio inakujia hapo.
Watoi hafai kujua watoi wanatokaga wapi jo. Na hiyo hizo floor.
Eh?
So yeah, mi nilikuwa na find nini. So I love the fact that you can build a house in less than a week and it's a beautiful house. The only thing mwaga na shida nayo ni hiyo, like ukitembea unaweza sikia. But sasa kwangu it's pronounced kabisa, but niko sure nyinyi mkishaenda huko the human
Yeah, I think tumezoea. Na tena sometimes kuna zile nyumba saa zinakuanga na zile mamikeka heavy zenye hauwezi notice, like depending, lakini najua yenyewe kuna nyumba ukikanyaga unasikia k.
Yeah. Yeah. So kuna hiyo, yeah, but ya nani hata ikuwa loud hiyo ya best yangu na nini Colorado ikuwa loud.
Yeah. Yeah.
Jersey. So Jersey nilienda nikapata keja kayo unasema. So ni keja apparently hata place nilikuwa hapo juu kabisa ni place slaves walikuwa nalala.
Yeah.
The first number one thing ni heat, cause slaves walikuwa wanatreatiwa like shit, eh?
Yeah, hizo.
So juu nilienda huko summer iko na joto, so inabidi fan lazima ikuwe on. Usisahau siku za slaves hakukuwa na hiyo fan. Like sa unatry kuimagine nini. Alafu saa pia ilikuwa the same, ni kupanda. So unapanda kuna ground alafu ni two stories, eh?
Yeah. Yeah.
Nilikuwa na panda juu na I feel guilty. Kwa sababu kwege, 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 Hiyo saa ni nini kabisa.
Hizo nyumba ni za miaka 500. Hizo ni old houses, old houses. Yeah, zina sound hivyo. Na unaona sasa kama mapalace zenye zilibakia US, vitu za 1000 years over. Wase wanapendaga kwenda mahoneymoon huko. Unafunga mlango unasikia mpaka mahinges vile zinalia. Yeah. So watu bado wana finding pleasure kuenda kwa nyumba kaa hizo mapalace zenye ni mzee. Wood ni like 3000 years ago.
Yeah.
Sijui how they measure that.
Na saa kitu naweza uliza, are there people who just build brick houses? Is there even this the rich, the operas bado ni hizi house ambao?
Yeah. Ni hizo house ambao because you go with what is, hiyo ndio chenye watu wanajua. But what really fascinates me ni ukiwa ndani you cannot notice, cause naye construction ya US is up to standard.
So kuna Yeah. Yeah, najuaga hiyo, najuaga it's
Like hauwezi ona ati rangi unapaka ukuta imeshika ka nini, ka mlango hapo hivyo. Kama mlango ni inafaa ifikie hapo, hakuna rangi hata dot ime extend, ama unaona kuna place miti ilifura kidogo, hizo vitu huwezi ona huko. It's perfect.
Yeah, 'cause Kenya mbao kuja ina yes.
Ama kukinyesha unaanza kuona mlango haiwezi funguka. Zile wood za US ziko treated.
Yeah.
Ndio unaona inaweza ishi hizo miaka zote na mlango unafunguanga hivi inafungika bila kunaona. Unajua hii mlango ina expanding siku za majua na baridi pia unaona imwacha gap. Yeah.
Alafu kitu another interesting thing ni kwa vile nilikuwa na analyze, nilikuwa nasema one of the things ni notice ni US kuna miti mob, because unajua you assume ukiwa Kenya ukiniuliza like which place is more jungle like, mi nitakwambia Kenya.
Yeah. It's US.
Sina kwambia ukiwa Kenya utafikiria hivyo till uende huku unotice that every street, alafu now it's beautiful because unajua uko surrounded na trees, eh?
Yeah. Yeah. Sasa huko ndio mashambani. You know what happens? US, kama uli notice, hauwezi ona ma shops.
Yeah.
Unapita kwa barabara uone ma shops, huwezi.
Yeah.
Cause the rule is kama barabara ndio hii unawacha like 10, I think ni 10 meters. Ndio sasa uko ndani unajenga whatever is shopping na vitu kama hizo.
Yes.
Lakini huwezi vile saa unapita hii highway hapo unaona mashops zinakuangalia hivyo. Yeah, for US hapana. Trees kama saa state yetu inaitwa Evergreen. Trees ndio beautification ya Washington.
Yeah.
So ndio unaona kuna nyeshanga hivyo throughout, cause miti nazo ni unadhani unaingia kwa msituni, kumbe hapo nyuma yake ni city ingine tena iko hapo noma sana. Yeah.
Like one of the, I think the funny thing is I recorded it, eh? Alafu vile vitu happen, I don't know place hiyo footage ilienda, but one of the most beautiful things nilionaga ni kuna boy tulikuwa tunaenda kucheki masai za Delaware. Lakini nimesema acha nisitaje majina zao.
Ushasema Delaware, umejiuza.
Alafu tukiishia, hata jua tukiishia kwake tumepiga kona hivi, alafu tuliingia kwa hii street moja, like the amount of trees, it was so beautiful. Yani unakaa chini unashindwa, hasa wa Kenya, like what made us believe that development is just buildings? Najua like we forget that nature in itself inakuwaga so beautiful that like Huruma najua miti ziko Huruma ni countable.
Yeah. Yeah. Yeah, ni kama nne hii. Yaani unaona ndio ile mti, ndio ile mti.
Yeah. And it should not be like that. Inafaa kuwa like every neighborhood, like you can enjoy nature, trees, and then enjoy.
Yeah. Yeah.
So that's one of the things le mushindagwa nayo.
Na ndio unaona US, place kama US sasa mambo ya art ya kutengeneza landscaping. You cannot build until landscaping ishatengenezwa. By the time nyumba unaiona imesimama, barabara ilishatengenezwa, stima iko ndani, gas iko, unaziona tu ziko chini. Nyumba ikitengenezwa hivi ni kakaka, within a month hao wenye ulikuwa unaona ni flat ni hao wenye unaweza ingia sasa.
Kila kitu iko. Because we try kuimagine now the main form of kutengeneza mahao ni mbao, na bado iko na miti mob kushinda Kenya, na Kenya si hutengeneza na mawe.
Yeah.
How, yani, what does that show us? And 'cause Kenya pia there's some very beautiful places, but mostly ni tea farms. So kuna njia moja, ile place inaitwa nini?
Yeah. Tigoni.
Kuna place now, mi najua ile najua ni Ujakani. Kuna place ina connect, kuna place inaitwa Chabera. Chabera ina connect sijui na place gani ya like Rift Valley, and it's beautiful. Like ukitembeaga hiyo, ukidrive through that, it's all tea farms. They are green and they're so beautiful, and they're there wondering like, why can't we have more of this? Isikuwe tu ni farms, isikuwe tu ni trees, like let's just
Ama hata places za unaona kama sa Uhuru Park. Yani nini mob parks. Kama unajua Nairobi tuko na only one park. In US parks are very important.
Alafu nakumbuka ufala anaitwa Sakaja alikuwa anasema tuanze kufungua mabaa hapo, and a park should be just a park. Tufungue bar, tufungue like us, nakwambia, like they're so anti nature.
A park is meant to be a park. Yeah, a park is meant to be a park. It's nothing else. Usifikirie tena ati sasa hiyo land tumewaste. That's now the beautification of the city.
Yes, hasa nakuaga mafala hivyo yakiona sulichiketa walikuwa wamepatiana contract, I think, ya kubuild a restaurant in Karura Forest.
Yeah.
Unashindwa like how many things do we have to build? Everything does not have to be about you becoming richer. Alafu ukiongea hivyo, ah, we ni hater.
Yeah.
Z at some point we need
Now hiyo nature ni poa sana because under tumegrow bila kuizoea, because ukienda Uhuru Park utulie, watu wanasema uko jobless, uko mpangoless, but it's a place to reflect, to just chill, because hizo parks si unaonanga kwa ma movies zinakuanga na kwa kila ka small kama neighborhood lazima wafikirie where watoto watakuwa wanacheza wapi. Unaona si tulikuwa tunacheza huko unakatwa because hatuna place ya kuplay.
Yeah. Ile place tuliishia, kuko na Coca-Cola and what ilikuwa hiyo ndio Olympic Park kama ilikuwa?
Hata siwezi kumbuka pale tulikaa hapo for a long time, tukapatana na Wakenya wengi.
Yes, yeah, tukapatana na Wakenya wengi.
Si unaona hiyo ilikuwa park?
Yes, so baadaye tukapatana na boy fulani, like one of the biggest supporters wa Iko Nini, namwitanga the Silent Patron.
Yeah. Yeah.
So tukiwa na the Silent Patron tukamua kutembea, alafu tukitembea, like there is this one image that I remember I keep talking about. Like I found this, I say like they were adults and I think they were in their 40s ama 50s, walikuwa wanacheza na ndio ni frisbee, alafu wanakimbia, alafu unajua the sun is shining, and I'm there thinking like, in Africa ama in Kenya, I'm told that when I reach a certain age I should not even play.
Frisbee. Ufai kufanya hiyo, ni utoto.
I should not even play.
Hiyo ni utoto.
Like we don't live life, unajua, like tuna sisi kazi yetu ni work, home, work, home.
We don't live life. That's true. Yeah.
Like it should be more than that.
Upate pesa ununue gari noma, ujenge gari, nyumba kali.
Yeah.
The difference na Americans na Kenyans ni number one, sisi unatengeneza nyumba yenye utaishi 80 iko na ghorofa huko juu. Au ikifika 85, 90 wanatoka hiyo nyumba ya ghorofa wanaanza kuenda kwa nyumba flat, apartment, kitu ndogo yenye it doesn't need a lot of responsibility.
Yes.
But wewe umejenga bedroom yako iko third floor up, hauwezi panda.
Upstairs hawezi panda.
Na hiyo ndio kitu umesema that that's your success will be measured in that house.
Yeah, 'cause unafaa kutengeneza design sawa. Kuna hiyo bedroom yako ya upstairs when you're still young, but jua at some point hautaweza na stairs. Make sure there is something downstairs for you pale unaweza ishi, which is still very good, very what, very what.
For you.
But kuna hiyo nini, but tunakuwaga na a certain like attitude of pia incompetence ile tumekam tuka nini, 'cause ukiangalia hata the buildings are approved by city council. Just because you've bought a piece of land and it belongs to you, if you're part of Nairobi, there has to be a certain level of awezi fanya kitu kama hiyo.
Yeah.
Ndio unachikizi ma buildings zina collapse left, right and center.
I know. Na angalia ma high school zilijengwa na wazungu 100, 200 years, hizi ma Alliance, Starehe, sijui hizi mashule ma national zenye zinajulikana, hakuna hata kitu moja ishaongezwa.
Ni za Yes.
D hall, lab zile vile mzungu alijenga, inaweza aliona hii picture hizo miaka itakoma.
Yeah.
But shule zetu zenye tumejenga 84, 85 hapo, kila siku kuna harambee sijui ya kuongeza lab, classroom kuongeza, sijui nini nini.
'Cause kuna time moja niliuliza mzee wangu, my in-law hapo tulipokuwa hapa, nikauliza, "What is the major thing umeona?" Mzee, hiyo kitu ilinichekesha mpaka leo hii. Aliniambia, alianza na in Asia they build monumental structures for beauty. Unaona kitu kama Burj Khalifa hivi yani ni building ilijengwa tu, yani like, ikae tu hapo ishindane na watu, si ati maana ingine iko hapo. But then we look at it, we are mesmerized by the a staggering architectural engineering, unaona.
Architecture, engineering.
Sasa akakuja akasema, and then for US they build for posterity, like watoto wa watoto wao watakuwa wanakaa kwa hiyo nyumba wanafurahia. Hii kama peke yake, hii ni bathroom peke yake ama closet. Hii nyumba yote hii ni closet. Eh? Aya, nikamuuliza na Kenya, 'cause sasa tukipita huko unajua Kenya there's always constructions na hizi mamiti zinakuanga, walikuwa wananiuliza ni za nini hizi miti zenye sasa tunatumia kama miti fulani hivi huko nje ya mabuilding zenye unatumia kupanda, alafu unaswaga hiyo mchanga. So unaziona hizo miti? Unajua huko unatumianga hizo maladder za chuma, so ashindwa hizo miti zinafanya nini huko. So akaniambia, but in Kenya they build things for now, ya saa hii, kesho itajipanga. That's why tunaweza changa pesa ya church kuchanga harambee leo, in 5 years watasema wanataka kuexpand kitchen. Hakuna mtu alifikiria hii kitchen inafaa ikuwe big, tujenge kitu moja once. 'Cause US wanasemanga measure twice, cut once. Hatufanyangi hivyo in many things.
Yeah, tunakuwaga tu hivyo.
Roads unapata next year tunatengeneza barabara. So every time politician anakuja ati akitaka kutukatia, lazima aseme nitatengeneza ile barabara. Si hiyo stories tumalize bana, akuwe anafanya vitu zingine, sasa si road pekee. Yeah.
Yeah, so kuna hiyo nini. Alafu nini, kwa nini pia mkienda huko mnaishi huko, you get all that knowledge, you come back, you become politicians and you are incompetent as fuck. Sorry to say. An example naenda kutumia ni huu Susan Kihika. Nimesikia yuko hata US anazaa, and she was huko, alisomea huko, akakuja kulaunch tap Nakuru, and that really pissed me off because nikiangalia hizo countries and I look at what governors are doing in those places, for you to come and be given a budget of over 10 billion shillings and all you can launch is a tap. Alafu watu wana justify. Kuna place kama Turkana, I think tulikuwa na Ekuru Aukot. Ekuru Aukot alikuwa anasema Turkana so far imereceive over 100 billion, yes, shillings.
What?
It still looks like a piece of shit. Unacheki? So at what point do we nini? But Nanok, I'm sure even maybe his education credentials are questionable. I'm not sure. But if you are to ask me, but sasa now, let's think of Susan Kihika. Umeishi Texas, because niliona hiyo place and I could just see. Yeah, niko like, why launch a tap? Like unadharau watu wako aje mpaka unakuja kulaunch tap, not a dam, tap of water. Alafu Wakenya tumezoea mediocrity, people defend her. Hata after niseme hivi, kuna watu bado watamdefend.
Wanampigia makofi.
How to watch the full video? I'm like, no, hawezi enda majuu kuja kulaunch tap wewe.
Unajua, ukiangalia for example politics ya America, hao watu wachache sana wanakuanga politicians, wanakuanga leaders, decisive leaders. Hata ukiangalia kukuwa president wa America, politics itachangia, yes, kwa vile na ndio I think Trump alishinda cause ni mnoma kuongea. So but eventually ikifika ni mambo ya kuchapa wera, unapimwa na leadership, vile una treat watu, vile hizo ndo vitu wanaangalia.
Leadership lazima.
But sisi tunapenda more politics than characteristics za uongozi. That's why unaona every time kuna kuanga na uchaguzi, hata kukuwe na 8 people, hatutawaangalia, tutaangalia tu farasi ni wawili.
Yes. Yeah. Ah, kwa hapa juu. The most incompetent.
Hao wako hapa juu, lakini haulizi swali like, what are you bringing in the table, umefanya nini? Because hawa si wengine tungekuwa tunajiuliza hivyo, most of these people will not qualify. But tumezoea mambo ya hand to mouth, kudishiwa do, ukidishiwa ina inform your voting pale utaweka kura.
Yes.
So and many many things, but probably with this election that is coming, naona kutakuwa na changes.
Hopefully, cause
Yeah, tuna hope watu hawajapiga kelele tu, wamechukua kura, watafanya ile kitu, because that's the only way to exercise your right.
yeah,
Yeah.
Yeah, cause Mi bado niko, I'm actually worried, eh? Because I feel like we don't learn, najua yo, and we don't learn, and then tumekam ku understand development as buildings, and not just good buildings but any building.
Yes.
So everyone who gets money wants to invest in a mall, invest in a what.
Money.
I remember majuzi, I think kuna kitu moja mkurugenzi alikuwa ameweka, alikuwa ameuliza like, why don't we have like a performance hall ile, 'cause kuna moja, yes, kuna moja iko maside za, I think it's Loresho, ingine sijui inaitwa Javon something, and it's super expensive.
Yeah. Yeah. Kitu serious.
Like hiring that place alone, I think it's like $1,400 just for the space.
Where?
Alafu apart from $1,400, you have to bring your own sound, you have to nini. I think ilikuwa $1,400 for the space, then you have to add an extra $200 sijui for what. Alafu everything lazima ukuja uongeze sound yako, sindio? Apart from sound yako, if there is a caterer, lazima upay for hapo nje. By the time inakam to maybe cost za $2,000.
Wow.
Yes, $2,000 Kenya, that's 200 and at least 260,000 before I sell a single ticket. That's a lot of money. Of course, in a developed country that's not maybe not a lot of money, but hapa Kenya, before uze tickets za $2,000, that's a lot.
Wow. Ni a lot. Yeah, it's a lot.
So nacheki, what if gava ilikuwa imetupatia place kama hiyo ile ni affordable, it would be booked 24/7. Alafu on top of that, just maintain it, because they also don't maintain these spaces.
Yeah. 'Cause what happens, ukiangalia vile most cities zimejengwa za majuu, amenities zinakuanga noma sana.
Yeah.
Like in Seattle, for instance, stadium iko katikati ya nini, na hata unakumbuka pale tuliishia, stadium iko katikati ya mji, like you can walk to the stadium. Hata nikiwa nini, nilitembea Arsenal, kiwanja iko kwa London, like unacheki ndio ile London, yani iko katikati. So it means kama ni concert inafanyika, itafanyikia hapa katikati ya mji. Kama ni nini itafanyika. But I think for the planning of this city, haikuplaniwa vile inafaa kuexpand. Like for instance, most of these tall buildings hazinanga zile parking za chini, za underground, zile inaenda mpaka 7th floor huko chini. So unaona, and that's why watu wanasumbua na kanjo. Corruption ya mji iwezi isha, 'cause kanjo anakutime tu, umwacha gari tu mahali ka anakuweka nyororo kule hivo, na si ati anakupeleka mbele, anataka umpee za macho, anataka umwachie za macho.
Yeah, nitakumwachika kitu.
So I feel like unless to build another city ni hard, because kama Seattle naangalianga, maybe it's not a big, very big city, but everything is in there. Stadium ya football, ile American football iko ndani hapo ya city ya football. Sasa hii soka yenye tunajua iko ndani ya baseball, na ninaongea vitu kubwa. Alafu sasa mazile arena zile za wasanii wenye wanakuja kuperform, zenye ziko underground, yenye inaingia kama 18,000 or 20,000 people, ziko bado huko tu ya ziko, yani within the city there is so much. But us, we just build like small buildings za biashara, za to stalls.
Alafu I think pia tunadharau professions, yes. So vile tunadharau professions, tunajuaga number one profession in Kenya ni politicians, unajua that's the best job in Kenya.
Hiyo ndio the best job.
Alafu tukitoka kwa politicians, now tukikame to getting employed, nakuaga ni doctor, lawyer, engineer, sindio?
Yeah.
So ikikame to arts, hatuangalii the power of arts.
No. Na upasta inaingilia wapi hapo?
Na upasta pia, yes. I think ni hivo, doctor, lawyer, engineering, alafu pastor, sindio?
I think upasta, yeah.
And pastor na politician, those are like some of the best because no taxes, whatever, money laundering.
No taxes, no, hakuna mtu anakuangalia. You are not, unajua US even churches are answerable.
Yeah, unaweza money launder na church.
Huwezi ingia kukuwa governor. Hata Trump anaangaliwangu after uliingia na hii pesa hizi zenye umepata saa hizi zimetoka wapi?
Yeah. Ah, sisi.
Hiyo kitu ingekuwa hapa, I think people will not be even interested to become a politician, because una scrutiniziwa, wanasema uliingia na hii amount, mbona unatoka ukiwa na 5 times, 10 times na tuko na kulipa hii amount? Where did you get this money? Because what happens is, kama watu wanasema ati barabara zinajengwa, you form another company yako na jina yako, na jina ya mtu mwingine, then mna subcontract. Ni yako tu, lakini una subcontract. Sasa ndio hii kampuni sasa inaanza kukulipisha like three times ile amount normal.
Sasa unashindwa hii kampuni ni gani nakula, kumbe ni ya msee tu wako hapa ndani, lakini si hatujui.
Yeah. Inakuwaga nini sana, but
We
so yeah, so saizi Kenya umekuja kudu ama ni kuvisit tu?
Kenya mostly nimekuja kufanya mabiz. Platform yetu imeanza kutambulika na ma corporates hapa, na a lot of people wanaanza kutarget diasporians, kwa sababu I think diasporians, hata kama wanasemanga hawana do, lakini they invest here a lot.
Yes. Yes.
So unapata kama ni mambo ya kubuy mashamba, kubuy mahao, kubuy ma buildings, so wanafanya hiyo shughuli sana. So a lot of corporates za especially real estate zimekuwa zikitarget watu wa diaspora. So wanaangalia watu wenye wako na limelight hivi, wana involve.
Okay.
So that's exactly what I came to do. Yeah.
Alafu pia imeikumbusha kuna one of the things ile nilikuwa nasikiaga ilikuwa a recurring theme tukihave lives, eh? Like Iko Nini live tukishikana ile time tunakuaga on YouTube live, nasikiaga a lot of Kenyans wakisema America gets lonely. We of course uko na familia huko, eh? But kuna hii aspect ya pia baridi waga inakuja na mental health issues. I'm assuming Seattle is a very cold place. Hakunaga hiyo like aspect ya Kenyan struggling with mental health huko?
No. Yeah, whether you have a family or not, mental health iko juu, especially kama places kama Washington, kwa sababu it's dull.
Yes.
So wanasemanga people are indoors, you become a potato, because the only thing you do is watch TV. Ndio unacheki wase wengine ni obese, even though kuna magyms everywhere kwa nyumba, everything, lakini uko tu na uvivu ya kuenda.
Yes.
Na it's now happening to a lot of Kenyans, which is sad. Mi niko upande wa leadership ya Kenyans huko Seattle, so niko like kwa like most of the news zinapitanga kwangu za what is happening in the community.
Yeah.
Niko very like handheld na mambo ya community ya Kenyans in Seattle, Washington.
Yes.
So of late a lot of young people and even old folks wameingia mambo ya depression, kwa sababu sometimes you work too much, no breaks, na kwa sababu ya black tax sometimes wasee mtaani wanajua ulienda majuu ni wamenyosha mkono tu all the times.
Yes. Yeah. Mkono iko hivi.
Na pia kule kuna mabills na bado unataka kutesa, so you find like you don't have even time for yourself. We ni kuchapa job, kuchapa job, kuchapa job. Ama sometimes watu wanashikana na group mbaya, unaingia mambo ya alcoholism.
Yes.
It's unfortunate as I speak because we've lost a lot of young people in alcoholism in America na drugs, because ni cheaper than maji.
Yes. Yeah.
Mtu yoyote anaingia pale, hata ile hard drugs zenyewe ziko tu kwa duka open. Kama Washington unajua imekubaliwa. Yeah, so msee yote anaingia pale anachukua drugs.
Washington, Seattle, huh?
State, Washington State, yes.
Yeah.
So hizo vitu zimekubaliwa na rule inakuanga very strict. Huwezi rent nyumba kama una job.
Yeah.
Hauwezi rent nyumba kama credit score yako si poa.
Yeah.
Hauwezi rent nyumba kama background yako si poa. Hauwezi. Na sa drink and drive, cause kama maplace zetu sometimes unapataga makarao wanakuanga tu hapo, wametulia tulia tu hapo, cause wanajua hawa wasee.
Yeah.
Na unaona saizi hata wasee kwa street wanaulizwa, wanasema, "Hey, nobody parties like Kenyans." So umeona hata walami wanaulizwa ngo vitu kaa hizo, wanasema wenye wameinteract na Kenyans.
Yeah.
Yeah. So inaanza kukua uncontrollable. Unapata wasee wetu wameingia jela, wako homeless. Sisemi wote, I know there is a lot of there is a huge there is success stories, and I feature a lot of success stories, so watu wasinipige, but this is the reality.
Yes, najua kuna there's always more success stories than easy.
We've buried young people wenye wamejiua because of depression. We've buried young people wenye wameingia into gun violence.
Yeah.
Yeah, hata
We ni Mkenya umpeleka ujinga States?
12 to kwanza sasa hiyo ni ya 12 to 19 ya watoi sasa, na ni kitu kidogo wanapigania.
Oh, watu hii, eh?
Yeah, but now we are trying now to talk about this more na ku
Seattle unaweza nini? Kuna hiyo
yeah. Anybody can have a gun.
Okay.
You can have a license for ni
Alafu open carry humaanisha nini?
like kubeba, like yeah.
Place inaonekana. That's open carry. Okay. Oh, yeah.
So unapata hizo vitu ziko na tena kwa sasa hawa watoi nao mapero nao wana work too much, hawana time ya kuwalinda.
So unapata walikujanga wakachukuana na magang zao, wanaishingi kwa hiyo nyumba, wanafanya vitu zao.
Yeah. Eventually wanaenda huko.
Eventually sasa wanaanza ku pesa iko, lakini wanataka ile 20 bob iko kwa ile shop ya gas station. Wanaiba pale kidogo kidogo, vitu zinaenda komboa, either wanashutiana wenyewe kwa wenyewe.
Yeah. Ama wanapata
Kwa sasa unajua gun ikiwa live ammunition, unajua sasa hii si ya kuchezea.
Afu ni ile country ya unapatiwagwa miaka unakubali jo.
Yeah.
Kesi ya nani ishafanyika kweli? Huyu dem mtoi wa Shiundu wali drive on the wrong side of the road kama drink. 'Cause pia kuna hiyo, kuna mtu who was telling me, there's someone was telling me that according to yeye more Kenyan women struggle with alcoholism than men. Alikuwa na feel like women, it's harder for women.
Yeah, nilifanya actually one of my last interviews na msee alikuwa popular huku pia, alikuwa kwa acting, alisema ati ilikuwa humorous, lakini alisema yeye hajaoa because ati hakuna mademu wa kuoa, ati wote wamekuwa walevi.
Yeah.
But hiyo I cannot confirm that, but anyways, kwa sababu ya hiyo kuwork sana na hakuna time ya ku breathe kidogo, watu wana find alcohol ndio ile solace sasa place ya kurelax. But then ukipata DUI tatu, hiyo ni felony siku hizi in kwanza Washington State imewekwa ikakuwa rule.
Yes.
Haya, ukiwa for example na DUI sijui, I don't know ni kama ni moja au mbili, ama umepewa ka small parole hivi, wanakuwekea ile stuff yenye kwa gari, gari iwezi enda mpaka upulizie hiyo kitu, na ukienda like for 5 minutes lazima tena upulize ndio gari iendelee.
Yes.
Ama ni tricky, bro.
Oh, okay.
Alafu sasa unapata kuna wasee wamelewa, wanaanza kupigana maybe na sijui umechukua dem yangu, mnapigana hapo. Ukipiga dem, my friend, US, mambo yako haitaenda poa, mambo yako haiendi poa.
Yeah, najuaga hiyo. Nasemaga usipeleke ujinga ya Kenya huko.
Ai, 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 ai.
Hiyo ujinga iache hapa kwa iache JKIA.
Ukapiga dem, unajua hii ranking, hierarchy inakuanga dem, watoto, alafu mapaka na madogi, alafu the man, alafu sasa chini ya the man kuna the black man.
The man. Yes, najuaga si tunakuwaga huko chini kabisa.
Sasa sisi tuko huko, sasa ni Mkenya, hujui hata Kizungu, umeanza kwenda kusumbua huko, unaingia jela mbaya sana. And I'm not saying that to kutuweka open, but that's what the reality that is happening.
Uko na very Yes.
And mi hupata ma calls every now and then, kuna msee sijui amefanya nini, kuna msee amefanya nini. It's high time we start talking with this in with love. We are not perfect.
Yes.
We are a community that is growing and we need to take care of one another. And having said that, I've not said that Kenyans ati wajashikana. Kenyans wanaweza shikana, my friend. Wameokoa watu wenye wako homeless, wameokoa watu wenye wamefiwa, wameokoa, because at the end of the day shida ikikupata hawezi uliza mzungu bana, ajui watu huchangiwa wakiwa wasika, cause ufanyi job, hauna, hauwezi lipa bill.
Yeah. Yes.
Insurance, yes, inaweza kulipia bill, but haikulipii ya pale unaishi, ya nyumba, eh? 'Cause usipofanya job utalala njaa.
Yeah, 'cause hii accident ya udem ilikuwa, it was actually in Washington State. So na need to make a correction. Si Shiundu, ni Shitanda. So kuna dem mtoi, kuna mtoi huyo Shitanda anaitwa Kandi Soita.
Ilikuwa
Anakuwa Soita Shitanda.
yeah.
So ilikuwa ni a 23-year-old Kenyan nurse, Kandi Soita, is facing 2 counts of vehicular homicide and 1 count of vehicular assault after she was involved in a wrong way road crash in Washington State, United States.
Yeah. Actually tulistream hiyo memorial.
Yeah.
Yeah.
So kesi yake ishaisha ama bado iko?
No, cases huko utake long, though sija follow up kuona kama iliisha or not.
But hii time sasa iko jela hii time yote ama?
Unajua kesi yako kama inasikizwa, unless utolewe na bond, na bond zinakuanga expensive, zapata ni 50K. Sasa kama ujulikani na wasee mob, unajua watu wanasemanga ati mbona msimchangie.
Yeah.
Sometimes issue yako inaweza kuhappenia, bro, na tusijue.
Yeah.
Tutachanga aje kama hatujui? 'Cause issue inategemea vile inajulikana kwa community. Unaweza pata msee mwingine tuna struggle ku raise do ya kumship huku hivi, 'cause probably si watu wengi wanajua. Na sasa ndio unaona tunachukua saa issue kama sisi MKENYA MAREKANI tunaanza kuirusha rusha ndio wase waanze kuelewa. Lakini kuna ingine hata mimi inanikosa, because naye community ya Kenya imeanza kugrow, imekuwa kubwa.
Yes.
We are like, I think, over 50,000 even in just Washington. Yeah.
Community imegrow noma.
Okay.
Yeah.
But I think kitu moja mtu anafaa kujua ukiwa place kama hiyo ni the room for error is so small that just avoid bullshit. Najua the room for error, like Kenya inakuachaga una get away with a lot of bullshit that you think uta overspeed, urisk life za kila mtu, uta drink and drive, urisk life, gari najua nini.
Tigari najua wako mtaani.
Then unaenda zile countries where like inaitwa nini, like things actually work. Now you find yourself in problems na ni juu ya ujinga zako.
Yeah. In the wrong side all the times. Yeah.
So tuache hizo ujinga za Kenya bana, usipeleke huko nje.
Yeah.
So hizi we like the most tragic story ushaisikia ya Kenya where someone does something dumb and they destroy their whole life, ushasikia ukiwa hii time umekuwa huko? 'Cause kuna moja ile Kenya na America Home alitupatiaga, Owen, unajua Owen?
Yeah.
But it was a story of a Kenyan alikuwa amelewa, alafu akatoka nje akapata dem fulani pia like mlami amelewa, took her home. The girl woke up and akasema the R word, msee akapatiwa 14 years.
Yeah, zi happen. Kuna stories you happen which siwezi taka kuzimention cause si zangu personal, but kuna stories you happen huko hivyo. But I know sometimes Kenyans wana pursue. Kama kuna boy moja alishikwa kimakosa kwa sababu ati walisema madha ya mtoi fulani alikuwa boy alikuwa anachunga mtoi wa madha fulani.
Yeah.
Kukuja akapata ati alikuwa amejifunga, I think, leso or something. Sasa yeye akasema ati alikuwa anaguza mtoi wake, yani unappropriate, yeah.
Oh, nyeti. Na nani kwa mvaa leso? Boy.
Huyu boy. Yeah. So but hiyo kesi ilienda, saizi ako free. Alikuwa ameshikwa hata Big Ted akiwa alikuwa na follow hiyo kesi.
Oh, okay.
Yeah. So it was in public, that's why I may mention, but sija mention names. But sasa huyo boy alishinda. Alikuwa remanded, lakini sasa ni kesi ilitake a minute na Kenyans will come through because we had to fundraise for him ndio tupate bail na tupate ya kulipa lawyer. Malawyer ni wa expert, man.
Ilikuwa a white family ama black family ile elimu?
Kenya, Kenya. Kenya, Kenya.
A Kenyan family ndio ilimrusha ndani?
Yeah. Yeah. Kenyan, Kenya.
Yeah.
So kuna Wakenya mazee.
Na alikuwa mvaa leso aje? Alikuwa mvaa leso alafu
No, si leso, sorry. Yani nini, I think alikuwa anatoka kwa bathroom.
Yuko na towel.
Towel, sorry, si leso. Yeah, so huyu madhe aka vitu zikakuja tu kwa akili yake, akaita nini. Na ilikuwa story refu because mpaka huyo walijaribu kucoach mpaka katoi kaongea vitu zingine hapo hivyo zenye ziku make sense.
Oh, damn. Because that's a Kenyan culture.
Yeah.
So that's good kupoint out, tujue kuna hiyo culture yetu ya hata kunaweza kuwa na watoi kwa hao, but tumezoeaga ukitoka kwa bafu natoka na towel alafu na but huko sasa inaweza kuwa una exposure.
Yeah. Yeah. Hiyo sasa inachukuliwa. So I think exposure the wrong way, unaona? So kuna vitu huwezi fanya US. Yes, tumezoea huku, lakini US zina translatiwa differently. So wasee lazima wajue culture ya America ni diverse but very strict.
But I think we are mostly victims of drink and drive, sindio? Because yo it's been so normalized hapa Kenya, like ukiendaga baba mob utapata gari zimejaa kwa parking lot, alafu afterwards yeah, wase wanatoka hapo akiwa so unapelekea ujinga.
Hiyo imejaa. Hiyo imejaa. Yeah. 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 Mpaka hakuna parking spot. Yeah. Na wanaingia kwa gari mbele. Yeah.
Unapelekea ujinga huko majuu, alafu unajipata huko jela sasa unatandika ka 14 years fulani, umewaste life yako.
Yeah. Yeah, hiyo issue ni so serious because wase wana lose families, wase wana lose watoi, ama watoi wanakuwa worse.
Yeah.
Sasa wana deal na zile ma hard stuff sasa.
Yeah.
Cause anaona vile budake anaishi, anaona sasa.
Alafu kitu na feel ni back in the days you had to go to a bar to get drunk, eh? So kama we ni msee wa kudrink kabisa, you'd rather just buy hizo drinks uzihave kwa keja, uji avoidie hiyo story ya kunini.
Yeah. Uchape shughuli kwa mtaani. A lot of people now are doing those house parties, which is more safe because hakuna mahali unaenda.
Yeah, usidrive. Yeah.
If you can't drive, just stay at home.
Yeah, just stay at home man.
Yeah, stay at home.
'Cause if you are someone who wants to drink past the nini, 'cause ukidrink chini ya limit uko sawa.
The limits. Uko sawa, but unaona Kenya, after umechafua meza, hauwezi kunywa within limits.
Kila mtu anataka kunini. Yes.
Yeah, unataka uchafue.
I think kuna boy fulani mfano iko nini pia na stay Masai za States. I think ye yuko Ohio ama anaitwa Alex Red. Hey, Alex Red umepotea buda jo. Alitupatia a very interesting example. Alikuwa anasema according to yeye, Kenya ni kama sisi we drink Kushow off.
Cough, yeah.
Kushow off.
Ama kumaliza.
So like, what do I have on the table? Niko na Glenfiddich, niko na nini.
Yeah.
What do you have on the table? Uko na Kenya Cane. Nyamaza buda. So now with that in mind, kuna hiyo show off, like sawa, niko na hii drink and I can also finish it. So mnaenda hapo ume overdrink, alafu you destroy your whole life, 'cause the main thing about life ni kuienjoy na si kuidestroy.
Over. Yeah.
Yeah.
'Cause unajua sasa, like a lot of men wako kwa industry ya truck driving, for example, because kama huwezi mambo ya care, that's the other option.
Yes.
Na saa driving na pombe, mazee, yaingiani. Hata care, kuna watu unapata wameshikwa kwa sababu amelewa na ako job.
Hizo zingiana. Ana smell like alcohol, yeah.
So unaona sasa hiyo nayo inakushusha, man. Inafanya hata license zinaenda, man. 'Cause kama client akisikia una smell kitu, ama client anakuanga serious bana, anaku call out.
Huh? Yeah. He's drunk.
Yeah.
Alafu sasa, hey,
Sa tunaanza tena shughuli zingine, but those are some of the realities huko hivyo.
Okay.
Si ati kuchomea msee, but we are dealing with that every day.
Alafu swali ingine, sa tukimalizia, swali ingine ni do you have any regrets moving?
Oh, no. Me, I love America.
Haupendi Kenya kumbe?
No, Kenya is still home bana.
Yeah.
Kenya is still home, but I think tukienda pia a lot of people, when they get exposed, we bring the change back home.
Yes.
'Cause for instance, kama kwa airport, for example, kikam airport ya Kenya, yani unaona yenyewe kweli it's not functional.
Depression. Yeah. Muita gani inakaa ngodha imetoboka.
Not function. It's not really functional, 'cause sijaiona airport mtu fungua bag ya mtu. Sijaiona. Sijawahi ona. Na tena umekaa kule, for example, like me, my example, nimekaa kule, nimewekwa before passport ipigwe muhuri kuingia, umekaa like 2 hours, uwe ni wa last. By the time unafika kule, bag yako iko solo, kuna wasee wamesurround wanangoja, 'cause ishachorwa X, wanangoja, washakwambia ukienda kule utalipishwa hii, so tupee hii tukupitishe. So ukimeet na corruption, the first thing, na unaingia kwa hii country,
Yeah. Unaanza kuchukua kaa tu monkey fulani.
unaanza kuboeka hata. Na unajua sasa watu kama mimi nilisema, "I will not give you anything, twende nipime hizo vitu."
Alafu kuhusu kitu moja funny ni the amount of money will make in Kenya, hata kitu ikiingizwa, mse, if a traveler comes in na kitu na asilipie tax, aingie tu nayo kitu anakaa kutumia, we'll still make more money from them than the amount of money we'll make from hiyo kutry kumtax.
From hiyo mwenye amechukua hapo kwa airport. Correct.
Yeah, like hatufikiriagi kutoka na hizo.
For example, drone, kuingia na drone huku ni hatari sana.
Yeah.
Kuna mimi actually nilikuwa na drone, lakini ni ile ndogo, so sidhani kuna msee aliiona, but msee alikuwa nyuma yangu, yeye wanakuanga straightforward walami. I have a drone. Niliona madha mwingine askari akisema, "Oh, mama yangu, huyu achui ametuletea nini aki?" Yani sherehe, sikukuu, kwa sababu ile pesa atatoa.
Yeah.
So unapata na huyu msee angetoa documentary noma sana na hiyo kitu ingeuza.
Yeah.
In fact, walami uza hii country yetu kutuliko sisi. Kwa sasa sisi most of the content tunapiga hapa hivi, hata mi naambia wasee ni content hakuna msee outside hii country anaweza ziwatch.
Yes.
Number one, the language. Number two, ile kurelate na story.
Relatability.
Unaona ni kitu, na ndio unaona wasee hata tukiongea mambo ya content creation, watu wako na depression because they have views, they have the numbers, but it's not amounting to anything in the pocket.
Yes. Yes. Yeah.
Na unapata msee hana watu wengi, somebody like Chamwada for instance, lakini command ako nayo, hey, ni noma sana.
Yeah.
And that's why I'm telling guys, go for content that will run deep than that will create a wave, a fake wave on your side.
Yes.
Then kesho tukupate uko kwa ndio tunaona nao like unatolewa kwa pasia, tunakuona, hey, kumbe msi anakuanga hivi.
Yeah.
So create some content, kwa sababu walami wanakujanga hapa hivi wana create content zingine mpaka unasema, hey, yani kama sisi tuko hapa na ma content creator, lakini hatuwezi create content kama hii. Kitu serious unaona ikionekana kama hizi, unaweza sometimes fungulia nini, Masai Mara hivi for example, unaonanga ma drone footage na ma lion zikikimbia huko hivyo, na hiyo ukiangalia iko na ma views hazifanani ma views.
Yes. So it come to drones, Kenya inakuwaga tu illegal kabisa ama what's up? Because I remember there was used to be something like that, like it was illegal.
Unajua Kenya Wana creating some so very small bylaws za kufavor individuals kama Kanjo just for nothing.
Yes. Yes.
While I have a drone in Nairobi, I will show this Nairobi, 'cause like for example, kuna mtu America anadhaningi Kenya tunaishi kwa manyata, lakini ni kwa sababu there is no enough content ya kuonyesha how Nairobi looks like.
Yes.
So content yenye ukigoogle Nairobi utapata, hata siwezi mention, but utapata hizo style of content zenye hazieleweki nini zinasema.
Yes.
Hakuna ile corporate look ya content yenye iko huku. Na ndio unaona brand zinatafuta wase wengine wenye wako na hata smaller nini, zinawa empower 'cause they want to relate with that kind of brand.
Yes.
Lakini msee ako na millions, unless watukanane kwa TikTok au ngoja alipwe na malions huko na views, which is not much because there is so much in the corporate than in the viewership.
Yes. Yes.
Yeah.
Yeah, but yeah, Buddha, shukran, shukran. And hapo vile nilisema jo, shukran pia for unajua, I think mlikuwa some of the first people and limit nikiwa States, eh? So yes, I think like first Kenyans, 'cause don't forget nilifika siku kama leo, nikaenda hoteli, then the next day vile nitoka hoteli sasa ndio nikakuja hapo.
Ndio tukapatana.
So mlikuwa the first people niliinteract nao. Alafu ule boy tulipata naye baadaye, Mr Tesla, Brayo.
Yeah.
So yeah, Buda, mlifanyaga nika feel welcome and that was a good thing.
Hapo safi, hapo safi.
Alafu ilikuwa tu poa kubonga sheng tu katikati ya, yeah, tukapatana ule boy anaitwa ni Osborn.
Ya mji bana.
Yeah, ule tulipatana naye masaid za nini, Kwena, pata naye kwa ile park. So it was a good trip. I enjoyed your trip.
Yeah, hiyo ilikuwa amazing, man.
Yes.
Na mi hata kufika hapa, man, na kucatch up, ni kitu poa, man. Ni kitu fiti.
So nafikiria sana next year kukuja hiyo area yenyu, kucheck check ni aje na nena kwa nini sworn in on Tuesday.
Yeah. Nani?
Trump.
Yeah, it was 20th.
20th ni Monday ma? 20th ni Tuesday.
Yeah, I think, let me check. It's
Yeah, 'cause najuaga vitu mob za States will happen Tuesday ama 20th ndio ni Monday, 'cause okay.
yeah, Monday, Monday, Monday. Yep. Inauguration day, yep.
Yes. Oh, so wasona watch hii on the inauguration day.
Yeah.
Yes, wewe ulivotia nani? Trump ama
Mi nilikuwa mama bana. Yeah.
Kamala? Yeah.
Mama Kamala.
And why do you think she lost?
I mean, I feel like mi si msee wa maswala ya nini, but this time I was very much involved in Kenyan politics and American politics, but I feel the main reason Kamala alilose ni kwa sababu she didn't major on the major things.
Yes.
Aliminor na zile major things. Like for instance, campaign zake zilikuanga about kinanga Beyonce, wanakuja wana perform,
Sheikh Rasa.
na hiyo I appeal to the big audience.
Yeah.
Naye Trump akikuja kwa campaign, ile zile issue ana attack, unaona yenyewe kweli umsee ako serious.
Yes. Yeah.
So Kamala mi kwangu alikuwa one of the most qualified person kuchukua ile kiti in terms of kurelate, in terms of yani amepitia hii mambo ya kawaida yenye sisi tuna unajua
Yeah. But alipigwa kama mwizi. Yeah, alilose. Woo.
si hakulose sana, by the way.
Si ilikuwa how many alipata electoral college ngapi?
Hakulose ile vile tunaweza dhania alilose sana.
Oh, sure.
Alitry.
Okay.
So the point is, kwa campaign ndio mimi naona alilose. Yeah, kwa campaign ndio alilose. Hawakuwa na strategies mpoa kufanya hiyo kitu. Yeah. Alafu tena watu wengine wa America wako ready kuleadiwa na mother na black.
Okay. Yeah.
Hiyo kitu pia ili play a very major role.
'Cause hata nacheki hapa, Donald Trump's inauguration moved indoors due to dangerous cold.
Yeah.
Yeah.
Huko kuna njeve mbaya sana.
So, oh.
Juzi, 'cause I stream events.
Sasa si hii ni Washington DC sasa.
Yes, huko kuna baridi noma sana.
Yeah.
'Cause I stream events, so kamera zikiwa nje, mazee zina freeze mpaka hii kitu huwezi ona, lens haioni bana.
Na vile msa anapendwa, si watu watajam sana, 'cause yeye musemaga si inauguration zake ujaa kushinda za Democrats, eh? Apart from of course Obama ama 'cause he knows how to pull a crowd up.
So okay, mi najua a new incoming president anakuanga na watu wenye walimvutia, they want to see it, tunataka tuifikishe kwa mlango.
Yes.
So they always come, they always come, but and every year inaendeleanga ikiincrease kwa sababu with the era of internet na maTikTok na nini, watu wengi wanapata hiyo awareness. Lakini kitambo hukuna, like unless uone news hautajua hata ni siku gani prezo
Yeah. So hii yake, if it's indoors, people will still be outside. Watu
watu watawekewa screen wa watch.
pale nje wakikulwa na njeve and it's dangerously cold, ama watu watambua.
Yeah. Si ujaicheki kwa mechi zingine, wase wamepigwa na snow mpaka imejaa kwa nini na wana watch match bado.
Okay, I guess.
Yeah, so I think watu huko pia wanazoeanga hii baridi, si kama sisi. Mi kuna siku nilipelekwa kuona ball, my friend. Ai, niliregret hiyo siku mazee. Nashindwa sasa hii ball.
Gani? American football ama soccer?
No, sasa nini? Oh, actually ilikuwa American football. Seahawks. Ah, nishindwa sasa bana. Mbona nimeletwa huku?
Yeah.
Cause baridi imekupiga hata sasa you are no longer enjoying. Umefreeze miguu, unasikia uchungu. Yani, hey, na umevaa socks tano za hiyo. Ai buda.
Yeah, damn.
Hatari. Eish.
Yeah. Alafu vile tumekuwa tukibonga juu ya Seattle, wacha ni shout out boy fulani. Yeah, I think saizi I think namaliza 2 years huko, naitwa Drew. Drew iko hizo masai za Seattle.
Oh.
So I think Drew jo tafuta MKENYA MAREKANI. Wewe ndio ulikuwa unaniambia ati huko mtu tembea Walmart unasikia terere.
Yeah, huko ai wase wamejaa. Hey. You know, after COVID, a lot of guys moved to Washington cause ni sanctuary state.
Yes.
Ni rahisi ku get makara, yani ni rahisi kupata jobs cause a lot of Kenyans wako na nini, wako na makampuni za kuandika wa Kenya. So inakuwa rahisi ku maneuver than other states, kwanza zenye ziko na whites. Yeah. So na feel, by the way, na feel hii interview tujongea mambo mingi ya US kwa sababu watu najua kuna maswali mengi za US, but anyway, next time we'll plan.
Yeah. Me?
Yeah, maswali ya US.
Asi wewe bado uko around?
Niko around for a minute. Yeah.
Yeah, so uko around.
Yeah.
So ukitaka we go fully American, we can go fully American.
Yeah.
Najua nilikuwa nataka kui keep Kenyan, but yeah, ukitaka to dig deep, you're still around.
Yeah. Yeah, well, yeah.
Uko mpaka 28th.
Niko mpaka 28th.
Yes. So inamaanisha tutafutane tena hii wiki nini?
Yeah. Very fast.
Yes. So imekuwa ni episode 403 tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. But before you tell a friend, wasana kuweza kupataje? 'Cause kuna MKENYA MAREKANI.
Ni MKENYA MAREKANI on everywhere, YouTube, TikTok kama itakuwa, IG, alafu my personal pages, as a musician, Gary Wainaina, Gary Wainaina everywhere, Facebook everywhere.
Yes.
Yeah.
Yes. Alafu hiyo Gary waga imeandikwa ni
Gerriey.
Geriey, yes, 'cause inakuwaga ina nini, ina stand out because of that.
Yes. Ina mbwembwe.
Yes, ina mbwembwe. Yeah, so make sure umecheck out hizo pages. Alafu kama kawaida tukimalizia tusema iko nini.
Iko nini.